Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Nilichofikiria kwenye ubongo wangu kuyaona ndo ninayaona.
Na pengine unategemea nini kwa vijana wako usiku wa leo, kwa sababu tumeamini kuna mengi.
Kwa sababu tuna mengi afu yako nyuma pazia, tusiwe na haraka, tusubiri tuje kuyaona.
Kwa mfano mtu kama Fella, mmoja kati ya watu ambao wanatamani sana kuona Diamond anaoa, wanatamani kuona Faima anaolewa, wanatamani kuona ndoa za WCB zinatokea. Wewe ni mkubwa, mtu meneja wa kwanza kabisa na meneja mkubwa Tanzania. Unatamani kitu kama hiki kwa watoto wako wa WCB?
Manake wakishaoa, kwanza unajua mtu ukishaoa unaongeza vitu vingine katika kichwa chako au kwenye maisha yako. Kwa hiyo nitafurahi nikisikia bwana Nasibu usiku wa leo labda katamka jambo lolote kwenye swala zima la kuoa.
Na vipi kwa upande wa Faima na Rayvanny, kwa sababu wote ni wa WCB pia?
Unajua kama mkubwa akianza nadhani wengine watafuatia tu. Kwa hiyo sasa hapa Chibu afanye haraka. Kama sivyo Rayvanny anaweza kampita.
Mkubwa, tumalizie na hili hapa. Kulikuwa kuna stories kuhusiana na Rich Mavoko kuomba kurudi WCB. Diamond alizifungukia akasema hajapewa taarifa zaidi, pengine zipo kwa uongozi. Uongozi mnasemaje juu ya hili? Kuna ukweli wote?
Mimi sijapata taarifa wala nisete uongo kwenye mic yako. Nikipata taarifa tutasema, lakini bado sijasikia.
Kwa mfano akirudi, kuna mnampokea kwa mikono yote?
Hakuna shida, sisi tunatakiwa kuwaongoza vijana watoke katika hali ya huko waingie kwenye hali nyingine. Kwa hiyo ndio dhumuni letu, hatuna dhumuni lingine. Kwa hiyo msingi kama linawezekana hilo na yeye analifikiria, karibu.
Tuweke swala lolote kuhusiana na udiwani ambao unatarajia kulifanya watu wapate kufahamu pia.
Kikubwa kwamba kwenye swala la udiwani na kwa mimi sio peke yangu tu, naweza nikasema na baraza zima la madiwani wa manispaa ya Temeke, kikubwa kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunashukuru Watanzania wenzetu hususan wa kata yetu ya Kilungule vile vile au wa wilaya nzima ya Temeke. Kuna miradi ishafanyika kwa muda mchache. Unajua kata yangu ilikuwa ina miaka 4 tu, kwa sababu ni mpya, ina miaka 4 mpaka leo tunapozungumza. Kwa hiyo tumepata shule, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini kwa kupitia wizara ya TAMISEMI tulipata milioni 324, imejengwa madarasa 10, tumejenga matundu ya vyoo 40, hilo limekwisha. Na kesho kutwa tarehe 17 nadhani Mungu akijalia, mimi na tukishirikiana na meya na baraza zima la madiwani tumetengewa bilioni 22 kutengeneza barabara ya Nzasa Kilungule Buza. Kwa hiyo la msingi tunakwenda vizuri. Hata wananchi walifikiria kumpa Fella hawakukosea, kwa sababu wengine walikuwa na koti labda Fella mtu wa muziki tu. Muziki ni ajira ya kupata ugali wangu, lakini akili, mawazo, mipango Mungu kanipa. Kwa hiyo la msingi barabara hiyo ya Nzasa Kilungule Mungu akijalia inakuja
2020 tunagombea tena
kama kawaida, kwa sababu mimi ni balozi wa Mzee Magufuli, sitotaka kumwangusha, lazima nipenye.
kupanda cheo kidogo labda.
Bado kupanda cheo kidogo bado, maana chama changu Chama cha Mapinduzi kimenipa kidumu nijaze maji. Sasa siwezi kukimbilia ndoo. Wakinikabidhi ndoo nitakweli nitahama, lakini sasa hivi kwanza amenipa kidumu nijaze maji.
Asante sana kwa muda wako, kama kuna kingine unatamani kushare na mimi.
Pamoja.